Kukaa vizuri, baada ya kulishwa vizuri, baada ya kuvaa vizuri hapa, uko na uzima wa milele hapa.
Amen.
Praise the Lord. Mimi napenda huyu Mungu kwa sababu sasa ukiwa na unatafuta Mungu, unatembea na Mungu vile anataka, uko na vitu. Praise the Lord.
Amen.
Alisema utakuwa na amani hapa duniani mara 100, utavuna mara 100, na mbinguni nimekuwekea nini? Uzima wa milele. Hapa niko na uponyaji, niko na afya. Praise the Lord. Hapa nitembee na afya, nikae vizuri, nitembee vizuri na Mungu hapa duniani. Halafu mbinguni nimewekewa uzima baada ya miaka 120.
Amen.
Praise the Lord. Tuko pamoja? Praise the Lord. Baada ya hapa ni uzima wa milele. Kwa hivyo wacha nimtumikie Mungu, wacha nitembee na Mungu huyu, sitaaibika miaka 100 hiyo, sitateseka, sitalia. Kuna Mungu ambaye anasema twende hivi. Kuna wakati, kila kitu kina wakati wake. Praise the Lord.
Amen.
Asubuhi nikasema kuambiwa ngojea sio kunyimwa. Mungu akikwambia tulia uningojea, hajakunyima, anakwambia tulia, anakuja. Praise the Lord. Nikawaambia mambo mengine naona yanafanyika hapa, si maombi hata ya hapa, ni maombi niliyoomba miaka 6 huko kwetu.
Amen.
Praise the Lord. Mungu akiniahidi tu utakuja kuondoka, nitakufanyia. Nitakufanyia hizo vitu naweka tiki kwa kitabu saa hii, ni za huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sikupoteza muda wangu, hizi vitu zimefanyika hapa, ziliondekewa huko. Sasa nikasema siku nyingine, kumbe sianzia hata kukulia maombi ya Eldoret. Praise the Lord.
Amen.
Hey, yakianzia kuletwa ndio utashangaa, utaona mambo ya ajabu. Ni chuma, utaona gari zinapitana zikimwaga chuma na mawe. Praise the Lord.
Amen.
Zinapitana zikileta materials za kujenga madhabahu. Hallelujah. Praise the Lord. Zinapitana, tunafanya kazi, weka, funga chuma, funga huko, funga kule, funga huko, weka hema. Praise the Lord.
Amen.
Kazi ya Mungu iendelee kwa jina la Yesu. Ni akiba ninaweka, weka akiba yako kesho. Praise the Lord.
Amen.
Wacha kuchoka ukiomba mara mbili unachoka, wachana na hiyo. Tulia kwa Mungu, mwambie Bwana, unataka nini baba yangu? Niko mbele zako, niko tayari, nisaidie. Cha muhimu ni kuwa Mungu akiwa upande wako, hata wakikuinukia hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata wakisema kinyume hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata wakikupinga, Mungu anakupigania kwa jina la Yesu. Haleluya. Nilisema hata ukipakwa matope haitakushika.
Amen.
Haleluya. Watasema uko hivi, uko hivi, wao ndio watasema. Mimi siko hivyo. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Hebu nisomee hapo.
Waisraeli wanateswa nchini Misri.
Waisraeli wanateswa nchini Misri. Wanateswa, wanahangaishwa. Praise the Lord. Ni mateso unapitia, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wako, tafuta Mungu awe upande wako leo. Ulize nitafanya nini? Keti ushindwe kuketi. Umewahi ona mtu ameketi anaamuka kwa sababu ako na shughuli, kuna kitu anataka kifanyike. Praise the Lord.
Amen.
Kuna kitu unataka kifanyike, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi taka kitu kifanyike na unataka kitimie, unaketi unashindwa, unashindwa, sina amani. Unaketi pale, unaamuka, unaingia kitchen, unatoka tena. Kuna jambo unataka lifanyike. Hivyo ndivyo unastahili kukua, kuwa wakati ambapo unaelewa kama Mungu hajaingia ndani yako. Uulize, sijatosheka hapo. Ninataka kusikia Mungu ako ndani yangu. Maana Mungu akiwa upande wako, praise the Lord, hakuna mishale itakuweza, hakuna madhabahu yatakuweza, hata yakipangwa mabaya. Praise the Lord. Mungu atayageuza kuwa mazuri kwako. Praise the Lord. Jishushe kwa Mungu tu hapo. Ulize Mungu, ingia ndani yangu.
Amen.
Wale wako na Yesu wanaringa.
Amen.
Praise the Lord. Wale wako na Mungu wanaringa.
Amen.
Hata wakikuta mikutano imewekwa kinyume na wao. Praise the Lord.
Amen.
Hawana shughuli na mambo kama hayo.
Amen.
Wanapita wakijua hawa wataibika mchana.
Amen.
Praise the Lord. Kwa sababu niko na Mungu.
Amen.
Elijah aliringa akijua niko na Mungu na wachawi wanarukaruka hapa. Praise the Lord.
Amen.
Akaringa akisema, wewe wacha mchezo, chimbeni hapo tuone, chimba. Chimba tuweke, uite Mungu wako, niite Mungu wangu. Elijah.
Alikuwa analinga. Kwa nini? Alijua Mungu ako ndani yangu. Praise the Lord. Cha muhimu ni Mungu aingie ndani yako, utembee naye. Hata ukienda popote, unajua niko na Mungu, ninalinga na Mungu wangu, hawezi niaibisha katika hali hii. Hata hali ikija ikodoe macho, unajua hii si aibu mbele yangu. Praise the Lord. Niko na Mungu ambaye hawezi akagojea niaibike. Nimefanya matendo ambayo Mungu hatakubali. Niko mbele za Bwana, wacha nimtumainie Mungu akuje afanye muujiza. Hii ni kwa sababu ya ushuhuda.
Amen.
Praise the Lord. Elijah alilinga sana. Wachawi wanamwambia tutaona, wanamwambia ngoja tuchimbe. Wakachimba, wakachimba, akamwambia ongeni hata maji. Unaona mtu analinga na Mungu. Praise the Lord. Unaona mtu akiwa amejaa roho, akiwa na Mungu. Praise the Lord. Hata ukimwambia jambo hili unataka haliwezekani, anakuangalia kwa oh, haleluya, linawezekana. Praise the Lord. Hata ukija uniambia haiwezekani, nakwambia inawezekana. Praise the Lord. Kuna Mungu aliye na uwezo. Hata ukija sasa uniambie iko hivi iko hivi, nakwambia oh, ni wewe umechelewa. Ule Mungu aliniita, aliniambia atatenda, na sina wasiwasi na mtumainia Mungu atatenda kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Ule Mungu aliniahidi ataniponya, ataniponya. Sina wasiwasi nikiwa kwake, inaringa na Mungu wangu.
Amen.
Praise the Lord. Tuko pamoja? Unanisikia? Tafuta Mungu aingie ndani yako. Ambia mwenzako, tafuta vile Mungu aingie ndani yako tu.
Tafuta Mungu aingie ndani yako.
Sasa hizi wasiwasi watu wako nazo, hata hawalali, hata hawana shughuli na mambo ya Mungu. Hata unakuta Mungu amewekwa mbali. Zile vitu mtu anatafuta ni hazina maana. Hizi ni vitu za kuja. Tafuteni uso wangu kwanza, haya mengine mtazindiziwa.
Amen.
Praise the Lord. Alijua mtu akijihusisha na Mungu, mtu atafute Mungu, mtu atafute Mungu, Mungu anakuja, anakuja.
Amen.
Mimi nitatafuta tu Mungu. Praise the Lord. Haya atashughulikia. Praise the Lord. Unataka maisha ya Bwana atashughulika. Wacha niulize, Mungu nisamehe leo, Mungu nishikilie Bwana, Mungu okoa hawa watu. Nikiokoka leo ipigane vita vya hao wengine, wabapigania hawa watu. Mungu anaona nimeingia kwa wingi, sasa siko kwa umoja wangu tu peke yake, sijindai chakula yangu tu, bali ninalilia wengine, wanakumbuka hawa, wanapigania wale. Praise the Lord. Mungu anakuja anatimiza mahitaji yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mungu aingie ndani yako. Unapotembea tu hivi, unajua niko na Mungu. Ukijua ya kwamba yote yanawezekana, hata ikipangwa namna gani, bora tu ukiwa na Mungu, nakwambia hawatakuweza.
Amen.
Nakwambia hawatakuweza.
Amen.
Hata ile huduma uko nayo tu, tafuta Mungu akushike mkono. Praise the Lord. Hata ukiinukiwa na wafalme wote wa dunia.
Amen.
Acha nikuje hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiinukiwa na wote wa dunia, hata ukiachwa na ndugu zako na dada zako wasema hatumtaki na tusitaki kumsikia, hiyo isikusumbue. Wacha nikatalie kwa Yesu. Yesu atawaleta.
Amen.
Praise the Lord. Yesu atawaleta.
Waleta.
Niliwaambia ndugu zangu na dada zangu, wakaketi wakasema, huyu umetudharau, usikuje hapa, wewe si wetu, tumekukataa. Not unless wachana na hizo kanisa unaenda. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaambia my dad, sitawachana na Mungu. Huyo Mungu ninatafuta, kuna mahali ameniguza. Praise the Lord.
Amen.
Ikiwa lazima utaniacha kwa sababu yake, nimeinua mikono. Praise the Lord.
Amen.
Uniache tu, walinitafuta.
Amen.
Praise the Lord. Walinitafuta.
Amen.
Hao hao ndio walisema huyu mtu uamuzi wake amepokea Mungu. Praise the Lord. Hao hao ndio walisema kuja utuombee, tunahitaji huyu Mungu wako.
Amen.
Praise the Lord. Wewe tafuta Mungu, uliza Mungu aingie ndani yangu, nikae na Yesu ndani yangu, hayo mengine yatashughulikiwa. Haleluya. Unaweza toka tu hauna kitu, unahitaji kitu na uweze ukaenda ukakiombe kwa Mungu direct, na uombe umalizane na jambo hilo. Nimeomba na nimepewa. Praise the Lord.
Amen.
Uko hivyo ama uko wapi? Ah, umebaki pale pa kuomba na kuendelea kulia. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebaki tu pale unaomba na unaendelea kuona itafanyika. Hapana, Ni wakati wa kuamini Mungu, nimeomba na Mungu atatenda. Na mshukuru Mungu kwa sababu akisema ndio, hakuna atakaye. Praise the Lord. Akisema nitakuinua, hakuna atakayezuia. Yote yatafanyika hivyo, hata wakiinuka pande zote. Nisomee Bible.
Baadaye Yosefu alifariki, bali kadhalika ndugu zake na kizazi chake chote.
Akafariki Yosefu. Yosefu akafariki na kizazi yake chake chote, wakakufa wote. Alafu
Lakini wazawa wa Israeli
lakini wazao wa Israeli wakaendelea kuongezeka.
waliongezeka sana.
Praise the Lord.
Amen.
Wakaendelea kuongezeka. Wazao wake wakaendelea kuongezeka.
Amen.
Licha ya Yosefu kufa na nini na hayo yote yakafanyika, wazao wa Israeli wakaendelea kuongezeka, wakaendelea kubarikiwa, wakaendelea kuzaana. Aha.
Wakawa wengi na wenye nguvu mno.
Wakawa wengi na wenye nguvu. Praise the Lord.
Amen.
Wakawa wengi na wenye nguvu. Yosefu ndio ameenda, wazee wengine ndugu zake ndio, lakini sasa wanaendelea kuzaana, wanaendelea kuongezeka, wakawa wengi na wako na nguvu. Praise the Lord.
Amen.
Ndivyo Mungu, ukiwa upande wa Mungu unaenda ukiongezeka na ukiwa na nguvu. Praise the Lord.
Amen.
Ukiwa upande wa Jehova wewe haupungui tena. Praise the Lord. Unaanzia kuongezeka. Vile nilikuwa jana sio hivyo niko leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo imehesabiwa kitofauti. Saa 11 nikiamka saa 9 nijiandae kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hayo yote yanahesabiwa, hizo dakika zinahesabiwa, hayo mileage inahesabiwa. Ninakuja Bwana anasema ninaona kazi inayofanya pale nilikuwa jana sio hapo niko leo. Ninaendelea kuongezeka, ninaendelea kuwa na nguvu. Praise the Lord.
Amen.
Unaendelea kuongezeka. Sisi vile unaongezea kutafuta Mungu, unaongezeka, haupungui. Tuko pamoja?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuona mkisikiza neno, sababu nikimaliza tu hili ndio inaenda na wewe. Praise the Lord.
Amen.
Kanisa itabaki na wewe utaondoka. Utaenda kwa anga huko nje. Huko ndiko wanarusha mahewa ya magonjwa. Huko ndiko wanakuja na mandoto yao chafu. Huko ndiko wanakuja na mapepo zao na mapaka inapitia juu ya nyumba. Praise the Lord. Huko ndiko wanapitishia madhabahu zao na uchafu wote. Lakini ukiwa hapa utoke na neno na utoke na sauti ya Mungu, unaenda tu, hiyo neema peke yake ianzie kufagia. Praise the Lord. Hicho kibali cha Mungu kikiwa ndani yako, hizo vitu zote zinafanya kazi, hiyo madhabahu yote yanafanya kazi. Ukute yamekuta huyu ni mteule wa Bwana, huyu ni mchaguliwa wa Jehova, huyu ni ameitwa, huyu hatuwezi, hata tukifanya nini hatutaweza. Praise the Lord. Huyu hatutamuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi sikia wanasema hatutamuweza? Ah? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi sikia wakisema hatutamuweza?
Yes.
Haleluya. Wanasema hatutamuweza kwa nini? Ako na Mungu, hatumuwezi huyu. Praise the Lord. Wengine tunaweza washika ndio, wengine hatuna shida nao, lakini huyu hatutamuweza. Vile amejiami, vile amejipanga, huyu boma yao itakombolewa, huyu wazazi watapona, hii familia itapona. Amejiami, amejipanga. Praise the Lord. Jipange siku ya leo. Adui hana nguvu, shetani hana uwezo. Jipange, uweke uamuzi ndani yako, useme kuanzia leo kile ninatafuta ni Mungu ndani yangu.
Amen.
Praise the Lord. Huyo akiwa ndani yangu hakuna mahali hawezi pitia. Praise the Lord.
Amen.
Si unatuona hapa?
Yes.
Si unatuona?
Yes.
Si unaona mwanzo huu?
Yes.
Ngojea kama utaona rais kwa hii kanisa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ngojea kama utaona viongozi wote, si ndio?
Amen. Amen.
Sio ati tunawatafuta.
Amen.
Haleluya. Sisi tunatafuta Mungu. Praise the Lord. Huyo Mungu wako vile ataonekana na msaada, ndio watakuwa wanakujia nini? Msaada. Praise the Lord. Tunaendea msaada. Tunaenda kusaidika. Kwani rais kwenda kanisa ni shida? Si kwanza hata kuna kanisa rais wetu.
Yes.
Si hata ni mtu wa Mungu.
Yes.
Si hata anaomba.
Yes.
Kwa hivyo hakuna shida.
Yes.
Praise the Lord. Lakini tunasema hapo panaonekana kudharaulika, si ndio?
Yes.
Hapo panaonekana vile unaonekana ukiwa mdogo. Ukitafuta Mungu aingie ndani yako, hauko hivyo.
Amen.
Praise the Lord. Wewe hauko hivyo.
Amen.
Sasa hawa ndio hawa. Fanya kasoma tuone.
Wakawa wengi na wenye nguvu muno, wakaenea kila mahali nchini Misri.
Waisraeli wakawa wengi na wenye nguvu. Ninajua nikiendelea kutafuta Mungu ninaendelea kuwa mwingi, naendelea kuongezewa nguvu. Praise the Lord.
Amen.
Ndio maana sikati tamaa. Ndio maana sijakubali roho ya kunivunja moyo. Ndio maana siwezi kubaliana na mashawishi ya adui, nikijua ya kwamba vile ninaendelea ndivyo ninaongezeka, vile ninaendelea ndivyo ninapata nguvu, vile ninaendelea. Praise the Lord. Ule aliniona mwaka uliopita akinikuta leo atakuta tofauti ya mtu. Ule alikuona mwaka uliopita akukute leo aone tofauti ya mtu. Wewe endelea kujishusha kwa Mungu, endelea kutafuta Mungu, unakomaa, unaongezeka, unapanuka. Praise the Lord. Ukikaa na Mungu, praise the Lord.
Amen.
Ukikaa na Mungu, ukitaka Mungu aingie ndani yako, utakuwa unaongezeka. Bible inasema wakaendelea kuongezeka, wakaendelea kubarikiwa, wakaendelea kuzaana. Waisraeli wakaendelea mpaka wapi? Tuendelee.
Basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Naye akamwambia watu wake, "Tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi."
Yes. Yes. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bible inasema akatokea mfalme mwingine. Haleluya.
Amen.
Akatokea mfalme mwingine, sijui alitoka wapi, hakujua hii mbegu ni ya kina Yosefu. Praise the Lord.
Amen.
Ambaye iko na nani? Sema Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akatokea mfalme hapo. Huyo mfalme alipokuja hakujua kumbe huyu, Bwana Yesu asifiwe, ni Mabos Miracle.
Amen. Amen.
Haleluya. Hakujua kumbe huyu ameunganika na ule mchungaji. Hakujua kumbe huyu ni mbegu ya ule mtumishi wa Mungu ako kule. Akatokea mfalme hapo, akaanzia kufikiria tunaweza shika haka na tukavunja vunja, si ndio? Praise the Lord. Akafikiria tunaweza shika hawa na tuwaangamize. Huyu mfalme vile alikuja hakujua, maandiko yanasema hakujua kama hawa, hakujua Yosefu. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua Yosefu amerushwa kwa shimo na Mungu ako na yeye hawezi kufa. Hakujua Yosefu amerushwa huko na ameuzwa na ameenda amekuwa gavana. Amekuwa nani? Ehe, ndio hiyo. Praise the Lord. Hakujua huyu Yosefu ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akachukua mambo hovyo hovyo, akachukua hao watu hivi hivi, akafikiria ni wakurukia rukia, kumbe hawa ni wale wa kibali, kumbe hawa ni wa ile kanisa la Bwana, kumbe hawa sio wa kuguswa. Praise the Lord. Sema sitaguswa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema hawataniweza kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mbegu ya Bwana, hawataniweza kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hawakujua, akatokea mfalme. Ukisikia mfalme usimchukue hivi hivi. Ni huyo mfalme alitokea akaleta ugonjwa.
Amen.
Ni huyo mfalme alikuja akakubandika madeni. Ni huyo mfalme alipita na hiyo barabara akakuta tu, si ndio?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hivyo ndiye alikuja akifikiria. Endelea kusoma Bible.
Ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia waongezeke.
Asante Keti. Basi. Sasa akasema hapa, huyo mfalme ndivyo anasema, kwa sababu haelewi hawa watu. Sasa maandiko anasema, akasema hapa hawa Waisraeli wanazaana hivi, hawa watu wamebarikiwa hivi, lazima tutafute njia ya kuwapunguza.
Lazima.
Lazima tutafute njia ya kuwapunguza hawa watu.
Amen.
Praise the Lord. Watasema hivyo wakikuelekea, huyu mtu anaendelea hivi, huyu mtu anaomba hivi, huyu sasa ameanzia amani, milango imeanzia kufunguka, inabidi tutafute njia. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ukiwa upande wa Bwana, hata wakija na mbinu gani hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata wakija usiku hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata wakitumana kwa ndoto hawatakupata kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hawatakuweza. Wakasema hawa wanaendelea kuongezeka hivi, lazima tupange vile tutafanya nini, tutawapunguza.
Tutawapunguza. La.
Nani anapunguzwa? Nani? Thubutu. Praise the Lord.
Kwa jina la Yesu.
Nani anapunguzwa? Nani? Sema na mdomo, lakini matendo hautaweza. Praise the Lord. Hili kanisa vile limekuja, lazima tutafute mbinu ya jinsi tutafanya wasipite hapo, si ndio?
Yes.
Wanafunga anga, wanafanya vituko, wanainuka usiku. Mungu anawaambia fanyeni tu, mtajua hii ni mbegu yangu, mtajua huyu ako upande wangu, mtajua huyu atasimama, Utajua hatazuiliwa. Praise the Lord. Utajua amerushwa kwa shimo akatoka. Utajua amejaribiwa kuuawa ikashindikana. Praise the Lord. Huyu hatazuiliwa. Wakasema wacha tutafute njia ya kupunguza hawa.
Kama vita vitatokea,
Kama vita vitatokea hapa nchini kwetu,
watajiunga na adui zetu
watajiunga na adui zetu na watoroke.
na kuitoroka nchi
Hawataki waende, wanataka waishi kufanya kazi ngumu wapi?
huko.
Adui hataki utoke huko, anataka uendelee kwa uchafu huo, maisha yako yaishi na shida. Praise the Lord. Usidhani anataka utoke huko. Usidhani anataka kusikia unahubiri injili. Usidhani anataka kusikia unaimba. Usidhani anataka kusikia umefungua duka. Usidhani anataka kusikia umeendelea. Praise the Lord. Usidhani anataka kusikia unajenga. Hapana, anataka uendelee kutumika ukiwa slave, uendelee kutumika na mateso, uendelee kutumika na shida. Hivyo ndivyo anataka. Wakasema watu hawa lazima tutafute njia ya kuwapunguza, la sivyo wakati unafika utafika na waweza unganika na maadui zetu na watoroke, watoke hapa, na wakitoroka hatuna watu wa kutufanyia kazi. Praise the Lord. Si walikuwa wanafanya kazi ngumu? Kwani umesahau? Si wanafanya kazi ngumu? Sasa watatoroka. Hawataki watoroke. Ndio unaona unafunguliwa, unaingia kwa nyumba ya Mungu, unafuatanisha sande tatu na moto ukiimba, ina unasikia kuna kiroho kinakushika. Kuna kiroho kinakushika. Ni kile kiroho kinataka ulemewe. Ndio ukilemewa kisema huyu hatoki, huyu haendi, tulimjua ni wa madeni, tulimjua ndiye anaambukiza madeni. Wacha akakope pale, wacha aende huko, wacha ikae hivi. Huyu ni spirit wanakutumia, hawataki utoke huko, lakini kwa jina la Yesu natangaza kufunguliwa leo, natangaza tunapona leo kwa jina la Yesu. Hatutaishi huko tena, tunafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Maisha yanabadilika kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Wamisri wakawateua wanyapara
Wamisri wakateua wanyapara, wakateua watu
wawasimamie Waisraeli na kuwatesa kwa kazi ngumu.
wa kuwasimamia Waisraeli na kuwasumbua na kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameteua watu, wametafuta watu ambao watawatesa.
Amen.
Sema mateso, sema kuhangaika.
Mateso, kuhangaika.
Unahangaika, si ndio?
Yes.
Kuna mahangaiko unaona. Praise the Lord. Wameteuliwa wa kukutesa. Praise the Lord. Hiyo ni roho. Bible inasema wakateua watu wa kuwatesa. Wakainua wakasema hawa ndio watawasumbua. Praise the Lord.
Amen.
Kuna roho imeinuliwa kwa laini yako ya kukutesa tu, ya kukusumbua tu. Hata ukijaribu kujiosha unajikuta bado uko kwa shida hii. Hata ukijaribu kutoka unajikuta bado niko kwa ile shida. Ni roho imeinuliwa ya kukutesa. Usipokuwa mwangalifu utafute Mungu au uwe Mungu awe upande wako. Praise the Lord. Nashukuru Mungu sababu alikuwa upande wa Israeli. Hata wanapoinuliwa watu wa kuwatesa, bado Mungu ako upande wao. Nitawaweka wote chini. Daudi akawaambia, nimeua ndubu, nimeua simba. Na huyu. Praise the Lord. Huyu nitaweka chini, ngojeni tu muone. Ndugu zake wakasema tunapoteza mtoto. Wakasema leo tumeenda vitani, tunajua tunapoteza mtoto, tunaachwa na Daudi. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kumbe Mungu yuko upande wake.
Amen.
Mimi nakuuliza, si ufanye juhudi Mungu akae upande wako?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Si utafute Mungu kuliko hivyo unatafuta pesa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni nini kingine kinahitajika? Mimi natafuta Mungu kuliko vile natafuta pesa. Praise the Lord.
Amen.
Mungu akiwa upande wangu, milango itafunguka. Mungu akiwa upande wangu, hata wakinichukia watanipenda. Mungu akiwa upande wangu, ataweka kitu ndani yako tu na kuambia kitatafutwa na ulimwengu mzima. Praise the Lord. Kitatafutwa na wote. Kiko hapo. Hautashughulika kifanye kazi, hautashughulika kianzie. Hata vile tunaenda tu hivyo, Mungu amekuandaa na anajua ni nini aliweka. Iko hapo bado, hautaishughulikia, umeipea nafasi tu. Wanaendelea kukutukana, wanaendelea kukudharau, wanaendelea kukuona hovyo. Hata huwezi ita mkutano wa familia, wewe ni yule wa mwisho. Wachana na hayo, wacha nikae kwa Mungu, wacha nitafute Yesu, yote yanawezekana. Wataniita, watasema huyu ndiye anafaa, na mimi nitasimama na Mungu wangu, nitawaambia niko na Mungu aliye na uwezo. Pokeeni Mungu huyo abadilishe maisha yenu kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah.
Waisraeli wakafanya kazi ya kumjengea Farao
Waisraeli wakapewa kazi ya kujenga hapo, kazi ngumu.
miji ya kuwekea akiba.
Ndio hiyo kazi unaona tunafanya kazi ngumu, watu wanafanya kazi ngumu hazina matunda.
Amen.
Unafanya kazi mshahara huwezi nunua kitu ukione. Unafanya kazi huwezi enda useme hii ndio kazi nimefanya kwa miaka 20, hii ndio kazi nimefanya kwa 10 years, hii ndio kazi.
Amen.
Kwa sababu gani? Sijawahi ruhusu Mungu akanitawala kwanza nikaundwa. Nilisema Mungu akiingia ndani yako kuna mambo utaenda na hata ukisikia safari hii ya kina Yosefu tunasoma saa hii, rudi pale nyuma kwa Ibrahimu ukute safari ya Ibrahimu akitembea baba ya Yakobo, si ndio? Baba ya Isaka, Isaka ya Yakobo, si ndio? Praise the Lord. Kumbuka babu yao ni nani? Kumbuka babu yao wa watu hawa tunaongea kuhusu ni Ibrahimu ambaye alitembea toka uende, aliambiwa toka uende ukanitafute huko utaniona. Akatoka akaacha kwao, chukua watu wako enda nao, nitakuja, nitakuinua, nitakubariki. Genesis 12, nitakuinua, nitakubariki, nitakufanyia. Hii ndio safari tuko huku kwa kina Yosefu. Hawajui kama huu ni ukoo wa Ibrahimu. Praise the Lord. Hawajui huu ni ukoo wa Isaka, hawajui huu ni ukoo wa Yakobo, hawajui, wameona tu wakachukulia hovyo hovyo. Ukiweka msingi wako leo, hata kizazi kinakuja na kinakuja na kinakuja, kitakuwa kinakumbuka ukoo wetu. Sisi tumetoka kwa fulani. Praise the Lord. Sisi tumetoka kwa fulani, hatuguiswi. Mama yetu alikuwa mcha Mungu, alisimama na Mungu, milango ikafunguka. Ndio mpaka siku ya leo misingi yetu ni tofauti. Praise the Lord. Ndio mpaka leo mambo yetu ni tofauti. Babu yetu watasema babu yetu alitafuta Mungu mapema, alipojua Mungu alitafuta Mungu. Ukiguza uzao wa mtu huyu, hata kwa miaka mamia inakuja, Mungu analivazi mambo yake, anakumbuka huyu ni mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa fulani. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Nguvu za Mungu zinashuka kupigana vita. Huyu hataguswa kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu hatatetemeshwa.
Amen.
Praise the Lord. Kwa sababu gani? Kuna misingi iliwekwa kitambo, kuna misingi linaweka saa hii, vizazi na vizazi na vizazi watakumbuka wakisema, kuna babu yetu alihama, kuna babu yetu aliacha kwao akaja kutumikia Bwana. Leo hii hata tunaposimama kuna Mungu anayetupigania. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sio ujenge nyumba ikifika pale ujae watoto nao wakifika hapo wanaanzia kuiuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaongezea, si ndio?
Amen.
Praise the Lord. Kwa sababu ukoo wangu si wa kuisha. Kwa sababu ule ukoo, ule msingi nimeweka si wa kuisha hivyo, ni wa kuendelea. Ninauweka saa hii, ninaupanda saa hii. Huyo mwingine akija aongezee yake, huyo mwingine akija waunganishe tena, ukute miaka na miaka wanasema kuna babu alisimama. Praise the Lord. Kuna mama yetu alisimama, kuna mama ya mama ya mama yangu, huyo alipoamua na akafuata Yesu, maisha yetu yalibadilika. Ndio leo hii tuko na uwezo, kibali cha Mungu hakijaondoka upande wetu.
Amen.
Praise the Lord. Hawakujua ni wakina nani hawa, si ndio? Wakaenda kugusa untouchable. Praise the Lord. Wakaenda kugusa watu hawaguswi. Hawa si wa kuguswa. Praise the Lord. Kuna watu wako na kibali, nilisema ukiwafuata wako tu na maneno yao tofauti. Mungu anasema huyu mtoto amezaliwa na huyu mtoto amezaliwa na mama moja, Rebeka. Praise the Lord.
Amen.
Lakini nimempenda Yakobo, nimechukia Esau. Wamezaliwa watoto. Praise the Lord. Soma Bible.
Miji ya kuwekea akiba ya Pithomu na Ramesesi.
Aha.
Lakini kadiri walivyoteswa,
Lakini kadiri walivyoteswa, wakainua wanyapara wa kuwatesa, wakainua watu wa kuwaibia mali, wakikusanya wanachukua. Ukipata 10,000 badala ufanye kitu zinaenda. Hata ukiulizwa nimefanya nini, maisha ni yale mazito tu. Bado ndivyo waliinuliwa watu wa kuwasumbua, kuwatesa tupu, kuhangaisha tupu. Lakini maandiko yanasema vile waliendelea kuwasumbua, vile waliendelea kuwatesa, ilifanyikaje?
Lakini kadri walivyoteswa ndivyo Waisraeli walivyozidi kuongezeka na kuelea nchini.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Maandiko yanasema vile waliendelea Ndivyo waliendelea kuongezeka. Vile wanaendelea kukupangia mabaya, ndivyo unaendelea kunawiri ukiwa na Yesu. Praise the Lord. Vile wanaendelea kusema hautafaulu, ndivyo unaendelea kupanuka. Praise the Lord. Hata wale walisema huyo tuone kama atasurvive, hatuoni kama ataendelea. Vile waliendelea kusema, ndivyo Mungu aliendelea kupanua kazi yake, ndivyo Mungu aliendelea kuja. Hata kama waliona makaratasi wakasema hatuelewi kama atasurvive, lakini vile waliendelea kunena, ndivyo Mungu aliendelea kushuka. Na hata siku ya leo niko hapa kukuambia hivi, vile wanaendelea kukunena ndivyo Mungu anakupigania.
Amen.
Vile waliendelea kuwatesa ndivyo waliendelea kuongezeka.
Hivi.
Vile waliendelea kuhangaisha ndivyo Mungu aliendelea kuwabariki.
Amen.
Vile wataendelea kukupangia mabaya ndivyo Mungu ataenda akikuinua.
Amen.
Praise the Lord. Utakuwa unaacha huko watu, unatoka tu unaacha, mara watu utajikuta tu. Praise the Lord.
Amen.
Vile mlizoeana huko kwa barabara wakuta wakuoni, umeingia kwa gari.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa tumuone siku hizi, haleluya. Ni kama alishindwa kwenda kanisa, si ati alishindwa, anaingiaga na gari ya umuoni, vioo viko juu na viko na titi. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana si kuteremsha vioo uende ukisakia pia wakuone, hapana. Pandisha, haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Pandisha ikae juu. Ah, ikikaa juu, shika hapo kalia, iweke hapo, ingia maombi.
Amen. Amen.
Wakisema alienda wapi siku hizi ni kama alishindwa kuomba. Oh, fika saa 11 utamkuta na machini iko kwa mlango.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Anasema ni Mungu amenisaidia. Anasema ni Mungu amenipigania. Anasema ni Mungu amenibariki. Wakidhania kule walikuacha, ndiko huko tu huko bado. Wakute ya huko huko, malaika wameshuka, maisha yamebadilika, hali imebadilika, mwili umebadilika. Praise the Lord. Mnapitana wakujui. Ulikuwa mweusi umekuwa brown, umekuwa
What?
chocolate. Hallelujah. Umerudi kwa ile rangi ya kuzaliwa ya mama. Umerudi ule mtu alitolewa maliko ukatokea. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna makeup hapo, ni wewe sasa. Hallelujah. Unasimama hivi unaonekana kwa jina la Yesu. Wanauliza alienda wapi? Kumbe alibadilishwa kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawamjui, hawakuelewa. Vile walienda kizidi kuwapiga vita wale, vile waliendelea kuwatesa sababu waliinuliwa watu wa kuwatesa peke yake. Praise the Lord.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Wacha tu wang'ang'ane na mimi tu. Praise the Lord. Wacha wang'ang'ane na wewe tu. Vile wanaendelea waking'ang'ana, ndivyo unaenda ukipewa ushindi.
Amen.
Praise the Lord. Ndivyo unaenda ukibarikiwa. Ndivyo unaenda ukifunguliwa. Praise the Lord. Wacha hawataacha kung'ang'ana. Si unasikia wameinuliwa?
Yes.
Si unasikia waliinuliwa watu na walipewa kazi ya kuoteza tu.
Yes. Yes.
Eh? Sasa ni hadi unafikiria utakaa starehe? Hautakaa starehe kwanza kabla upigane vita. Kuna vita unapigana kwanza ndio starehe ifanye nini? Ikuje. Jiandae, sitakudanganya nikwambie chukua tu, kaa tu starehe, kaa vile unataka chukua. Hapana, itakubidi upigane, ujipange, ujue hao wameinuliwa wanyapara.
Vita.
Bible imewaita wanyapara. Kazi yao ni kuwasumbua. Kazi yao ni akipata 10,000 anachukua. Kazi yake ni akifanya kazi amlipi vizuri. Mwisraeli akifanya kazi anagonga mawe anakosa kulipwa, anapewa pumpkin, hiyo malenge. Praise the Lord. Anapewa tu vitu tudogo anakula, anakaa hapo. Anakaa, anateswa, anahangaishwa tu, anasumbuliwa tu, anahangaishwa tu. Hiyo ndio kazi walipata. Lakini namuinua Jehova ako upande wao. Hata wakifanya hiyo kazi yote, mwisho wataaibika kwa jina la Yesu. Ni wale wale wale, kumbuka, waliishia pale kwa maji, si ndio?
Yes.
Praise the Lord. Si ni wale waliishia pale? Si unakumbuka mahali waliishia wote? Praise the Lord. Ni hao hao tu wanahangaika, ni hao wanasumbuka, mwisho wake ni aibu kwao. Praise the Lord. Mwisho wa yote ni kazi ya Mungu itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwaambia kuja utumikie Mungu, wanakudharau, wanaona hiyo hautaweza, hautaweza kucheza keyboard, hautaweza kufanya hii, alafu ushike mic, alafu ushike yote. Mungu anawaambia, oh, kazi yangu haitanyamaza. Hata mkikataa kutumika, nitainua mawe, nitainua mawe, yatafanya kazi, lakini yangu haitasimama.
Mawe.
Aibu kwao itaendelea kwa jina la Yesu. Watashindwa na kazi ya Bwana itaendelea. Utabarikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Kisha mfalme wa Misri akawaambia wakunga wa Misri,
Kisha mfalme wa Misri, bado hajawaacha, ameingia tena kwa wakunga. Praise the Lord.
Shifra na Pua. Amen.
Wale watu wanazalisha wamama, si ndio?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa ameenda kwa hao, anawaambia nini?
Shifra na Pua
Akaambia Sifra na Pua
ambao walihudumia wanawake wa Ibrania.
walikuwa wanahudumia wanawake wa huko. Ehe.
Mnawahudumia wanawake wa Ibrania wanapojifungua, ikiwa mtoto anayezaliwa ni wa kiume, muueni.
Ehe. Eh. Ai, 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 ai. Kweli walikuwa wamepanga, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona mambo hayo yote, ona matisho hayo yote, ona mipango hiyo yote, na hakuna hata mpango mmoja wao unafaulu. Praise the Lord.
Amen.
Uniambie Mungu niliye naye ni nani? Praise the Lord.
Amen.
Uniambie Mungu uliye naye ni nani? Atakupigania mpaka dakika ya mwisho. Praise the Lord. Huyo hatikisiki, Mungu niliye naye hatikisiki. Mungu uliye naye hatikisiki. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo Mungu uliye naye hatikisiki. Maandiko yanasema akaenda kwa wakunga. Ai, akawaambia sasa hawa mama wakija kupewa watoto hapa. Nataka kusema hivi, nyinyi wamama ambaye mnasaidia hawa wamama, kakizaliwa uone ni kakijana, finya hapa. Finya wapi? Praise the Lord.
Amen.
Mama akijaribu kujirusha hivi, afikirie hivi, akitoka kwa maneno yake kidogo hivi, ajioshe hivi, akuja hakuna mtoto. Hivyo ndivyo ilipangwa. Wewe unasema uko na maadui, hakuna adui uko naye, hajafika hapo. Praise the Lord. Tuko pamoja?
Yes.
Amefika hapo?
Hapana.
Huyo adui yako amefika hapo?
Bado.
Amefika kungojea mama huko?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajafika hapo, lakini namuinua Jehova, hawataweza. Praise the Lord. Hawataweza. Hata wakikaa huko walale huko, hata wakikesha huko siku yote, hawataua hata kamoja. Praise the Lord.
Amen.
Hawatapata hata kamoja. Hata wakikungojea wakati uko na uchungu, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata wakikungojea wakati umelemewa, si ndio? Walienda kungojea wamama hapo ambapo hawana uwezo mwingi, si ndio? Wakati ule baraka inakuja wanachukua, wakati ule baraka inakuja wanaua, lakini namuinua Jehova kwa sababu hata wakija wakati umelemewa, hapo ndipo Mungu atainua nguvu zake na atakupigania kwa jina la Yesu. Na ndio siku ingine nafunika hao watoto na damu ya Yesu. Praise the Lord.
Amen. Lakini ikiwa ni wa kike, mwache aishi.
Lakini kama ni msichana, wasichana wako na neema, si ndio?
Yes.
Hawauangwi. Sawa.
Ndio wako wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe sisi wanaume tunaomba sana.
Yes.
Ni hadi tunaonewa. Na mwanaume ndiye mambo yote. Mwanaume anabeba mizigo, mwanaume ako na kazi. Jameni, si mtuhurumie, mtuombee. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mtatuombea leo? Ai, muombee wanaume jameni. Jitengeni hata siku moja mfunge. Useme hata tufunge leo tuombee wanaume. Sasa ukisikia Kenya yenyewe unasikia Women's Day ama ni Mothers.
Wako na yote.
Wako na yote mpaka siku ya wamama, siku ya wasichana, siku ya mwanaume ndiye anaanguka kwa machini huko, anakatwa vidole, anakuja hana mkono moja. Bwana Yesu asifiwe. Daraja ikibomoka wale wamekufa wengi ni wanaume. Mijengo ndio mama, mijengo ni wandugu.
Hata kwale.
Oh, situombewe. Praise the Lord.
Amen.
Wanaume hao na vile wako na demand ama
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na vile wako na kazi kubwa, si ndio?
Yes.
Mwanaume sina beba mizigo yote. Haleluya. Kwani unasikia vibaya na ndivyo iko? Kwani tunaficha kitu yenye iko? Ukienda huko wamekufa wanaume ndio wengi. Si ati wanaume ni wadogo kuzaliwa sana, ati unasema wamama ni wengi, wanaume ni vile hukufa wengi.
Wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume ndio wanakufa wengi. Ni wengi, wakizaliwa ni wengi. Ni wengi, lakini kuja wakati hapa, kusurvive. Nakuambia zile magari zinapelekwa huko, zile wanaume wanakimbishana kwa barabara.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wako huko gari ya mama, hata ukisikia mtu anaenda kuuziwa gari ya mama anasema kama ni mama ni gari ya mama nitanunua. Bwana Yesu asifiwe, si ndio?
Amen.
Hiyo kama gari ni ya mama sababu inapelekangwa hivi.
Inaruka ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Inapelekwa parking. Inafunikwa mahali kuna shade. Asubuhi inatolewa tena. Anaenda shule. Praise the Lord.
Amen. Inakaa siku mzima.
Ya mwanaume itapenya hapa, ipenya hapo, usikie koo. Haleluya. Huyu ni aje sasa? Tuombewe kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Tuombewe kwa jina la Yesu. Tunahitaji maombi yenu, si ndio? Leo mtukumbuke. Tukitoka hapa na mkienda mkifika nyumbani, mtufanye nini? Sema tu Mungu kumbuka wanaume. Oi, Mungu anaumia. Mungu save wanaume. Praise the Lord. Na ukiweza kusema na tunawahitaji, basi sema hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Mungu ataona umuhimu zaidi. Hallelujah. Praise the Lord. Kwani kuna kitu haiko? Hata tukifunika si iko. Hata tukisema ni baya si iko. Yes. Sasa tutadanganyana. Tuendelee na Bible. Lakini
Lakini kwa kuwa wakunga hao walimcha Mungu.
kwa sababu wakunga wale, ona mfalme ameenda kuambia wakunga ambao wameokoka. Mfalme ameenda kuambia wakunga ambao wanajua bado ni wa upande wa Yosefu. Ndiye ameenda kuambia. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Wale alienda kuambia kumbe, hey, akifikiri anaenda kushtaki kwa adui yako, anaambia rafiki, anasema sitatendea huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasema watoto wauawe, akaenda kuambia wakunga. Lakini kwa sababu wakunga hawa walikuwa na Mungu, wakafanya nini?
Hawakufanya kama walivyoamriwa na mfalme wa Misri,
Hawakufanya vile waliambiwa.
bali waliwaacha watoto wa kiume wa Israeli waishi.
Waliendelea kungojea watoto waishi. Praise the Lord.
Amen.
Waliendelea kungojea watoto waendelee kuishi. Hawakufanya vile waliambiwa wafanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoambiwa kuwa wakakataa, wakaambiwa nyonga wakakataa, wakaendelea kuacha watoto, watoto wakaendelea kuishi.
Basi mfalme wa Misri akawaita wakunga hao,
Basi mfalme wa Misri akawaita tena, sikia mara ya pili wametoa kikao. Ati wamama wote wanaosaidia wamama huko maternity wameitwa na rais.
akawauliza.
Praise the Lord. Wameenda kuulizwa swali, mbona hamfanyi vile nilisema? Praise the Lord.
Amen.
Mbona ninatoa amri na mnaikaidi hiyo amri? Sababu nasikia watoto wanaendelea kuzaliwa na wanaonekana vijana tu, wanaume tuko huko tunazaliwa tunaonekana, mbona inaendelea hivyo mpaka saa hii? Amri ya pili wanaitwa, wakasemaje?
Kwa nini mmefanya hivyo?
Kwa nini mnafanya hivyo?
Mbona mmewaacha watoto wa kiume waishi?
Mbona mnaacha waishi?
Wao wakamjibu Farao,
Wakamjibu mfalme wao.
wanawake wa Israeli si sawa na wanawake wa Misri.
Wamewatetea. Wakawaambia wanawake wa huku Israeli si kama hawa kwetu.
Wao ni hodari, kabla mkunga hajafika, wao huwa wamekwisha jifungua.
Hawa ni hodari. Ai. Ai. Ai, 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 ai. Praise the Lord.
Amen.
Sasa akasema nina si hapa huko.
Wanamaliza yote.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata wewe ukiambiwa hivyo na si wewe uko huko utasema nini? Mimi sijui zaidi hapo. Hiyo nimeongea ndio ninajua. Ukitaka kujua uliza mwenye ametoka huko, si ndio?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa kwa sababu mimi sijui, ameambiwa hawa wamama usifikiri ni kama hawa wa kwetu. Hawa mama wako na nguvu sana. Sisi tukirukaruka tukienda kumsaidia tunakuta ameshika mtoto wake na ameshaona ni kijana.
Amen.
Sasa utafanya nini?
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na hiyo Bible inasema walipita na hiyo njia wamwambie hivyo ni watoto na kuambia hautawezwa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hata wakiinuka hawatakuweza, hata wakipanga mabaya hawatakuweza, hata wakikuletea mitego hawatakupata kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Akamwambia si kama hawa wamama usicheze, wako na nguvu nyingi sana.
Yes.
Akifika tu hivi kitambo tuseme tunaenda kumsaidia mama mwenyewe ameshabarikiwa.
Amen.
Kila kitu iko mikononi.
Amen.
Huyu ni mbarikiwa, hatuwezi mtoshanisha na hawa kwetu.
Amen.
Praise the Lord. Mungu anawapigania tena kwa jina la Yesu. Na kuambia unapiganiwa kwa jina la Yesu. Wewe cha muhimu tafuta Bwana. Mungu aingie ndani yako. Hata wakikungojea mahali hauna nguvu, utapata nguvu na utaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Hata wakisimama mahali wakisema watakutega, Utasimama, malaika ashuke akupigania, aseme huyu ni upande wa Yosefu. Praise the Lord. Mama hawa si wa kuchezea. Hawa mama si wa kunyang'anya mtoto ukisema ako konzi ati aoni, ati ako katika hali nyingine haelewi. Hapana. Ukishika mtoto wake ako hapo. Haleluya. Ile nguvu ako naye amekula njaa, si ndio? Praise the Lord. Ako mzito, amekula njaa, amekula supu ya mifupa. Praise the Lord. Ako strong. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio tunapewa hiyo kazi? Kutafuta mifupa. Haleluya. Haleluya. Wewe usiniulize kama haikuletwa, usiniulize. Yesu asifiwe. Mimi usiniulize. Ni kazi nafanya na inafanywa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Endea jai sawa. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi kwa jina la Yesu. Iko hivyo, hiyo ni kazi yetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wanaume kujeni hapa niwaambie. Mkanunue njai kwa jina la Yesu. Mkanunue mifupa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Nimeituma kwa anga, si iko huko? Wanakuja na wakija watakuja tofauti. Watanunua kwa jina la Yesu. Watafanya vile inastahili, maana ni kazi yao. Praise the Lord. Hiyo ni kazi yetu. Hata hatunung'uniki tukifanya, si ndio? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu. Hata wakiinuka kukupiga vita, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hawatakuzuia kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema leo. Mungu anakushindania. Mungu anakupigania. Jehova anakutetea kwa jina la Yesu. Hata wakiinuka wakakungojee wakati hauna nguvu, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Mungu anakupigania kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, hawatakuweza. Haleluya. Bible inasema akamwambia hawa wako na nguvu tofauti. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Hakuna kitu yako itaibiwa. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Baraka yako haitaenda. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Wamama walipewa nguvu ndio wasiibiwe watoto. Watoto ni baraka kwa jina la Yesu. Baraka yako haitaenda kwa jina la Yesu. Mungu aliahidi utatumika, hata leo nasema utatumika kwa jina la Yesu. Mungu aliahidi utabarikiwa, utabarikiwa kwa jina la Yesu. Mungu aliahidi nyumba yako itapona, hata leo inapona kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Ile nguvu unapewa leo ni hawa mama. Praise the Lord. Yesu. Leo Mungu anakupigania maana alikuchagua. Anasema pale Isaya 49, huyu mtu nilimjua tangu akiwa tumbo ya mama yake. Praise the Lord. Hapo ndio nilimchagua na nikamuita na majina kwamba ni wangu. Haleluya. Huyu ni wangu. Praise the Lord. Huyu hataibiwa. Praise the Lord. Huyu nimemuita. Haleluya. Wewe umeitwa na Mungu. Wewe ni mbegu ya Mungu. Acha kuangalia nyuma. Praise the Lord. Amua leo ujue kule vitu vyako viko. Amua leo mtoto asinyongwe. Praise the Lord. Upewe nguvu na Bwana. Wakipanga haya uko hapo. Wakisimama uko hapo unaona. Wakifikiria unawaangalia. Praise the Lord. Hivyo ndivyo naenda na wao. Wakiinuka hivi naona vile wanapanga. Nasema wacha nikawangojee hapa. Wakija wananikuta. Praise the Lord. Nasema itaendelea kwa jina la Yesu. Kanisa itaendelea kwa jina la Yesu. Huduma ya Bwana itaendelea kwa jina la Yesu. Watu wataendelea kuokoka. Watu wataendelea kubatizwa. Wataingia kwa maji. Watapona kwa jina la Yesu. Maisha yatabadilika. Hatutazuiliwa kwa jina la Yesu. Huyu mtoto ni baraka yangu. God's miracle huyu ni mtoto, si ndio? Hata uawa kwa jina la Yesu. Ndipo walisema endeni mumungojee. Akizaliwa tu hivi finya koo.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Hivyo ndio walisema. Endeni mungojee, ametoka sasa, amesikia sauti ya Mungu na ametoka. Ameenda wapi? Ameenda kule aliahidiwa na Mungu Eldoret. Sasa amefika, endeni huko. Akizaliwa shika wapi? Ndio unakuta hali ni nzito. Maisha ni magumu, natembea na mguu miezi 8 siku 11. Unakuta nyumba inafungwa, wanakuambia utaondoka, Unajua utaenda hapa, hautakaa, watu hawataokoka. Unawaambia nitaendelea, hata ikifungwa nimeacha ingine huko. Naambia Bwana, ile nimeacha, ona hapa, ukuje Jehova, kuja unipiganie. Siko tayari kurudi nyuma, siko tayari kukataa, nitaendelea kwa jina la Yesu. Watu watakombolewa, maisha yatapona, hawataua kwa jina la Yesu. Mungu anasema huyu ni wangu, anakukanyagisha hatua, unaendelea kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Si ati hatukungojewa tuuawe, si ati hatukungojewa, tulingojewa sana.
Amen.
Wakasema kakizaliwa tu hivi kashike koo, na Mungu akawajalia mema wakunga hao.
Nao Waisraeli wakazidi kuongezeka
Nao Waisraeli wakazidi kuongezeka na kuwa na nguvu zaidi.
na kuwa na nguvu sana. Na kwa vile wakunga hao walimcha Mungu,
Na kwa vile wakunga hao walimcha Mungu,
Mungu akawajalia kupata jamaa zao wenyewe.
Mungu akawajalia familia zao nzuri sana.
Kisha Farao akawaamuru watu wake wote hivi, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa Waibrania
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni malizia hapo.
mtupeni mtoni
Mtoni.
Nili.
Sasa nasema bado anawafuata tu. Lakini ukiendelea hapo utasikia bado hapo naye ndio Musa anakuja. Hapo ndio Musa anakuja. Ndio ametupwa kwa mto lakini hata uawa.
Amen.
Msichana wa Farao mwenyewe ndiye amekuta tena Musa. Wapi?
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mnajua Mungu anajua kuzungusha mtu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu atazungusha adui hivi, azungusha adui hivi akimpima tu hivi.
Yes.
Eh? Sasa ndio hao watoto wakunga wameshindwa kuuawa, si ndio? Sasa tena Farao amesema na kuanzia saa hii sasa watoto wauawe. Watoto wote wauawe. Huyu mama amejifungua kijana Musa kidogo hivi, amepiga hesabu akasema wacha niweke kwa hii karai niende niwekelee pale kwa maji. Ametoa hiyo akili wapi? Ameletewa, si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Kumaanisha hakuna mtoto atauawa. Mungu ako pale. Praise the Lord.
Amen.
Anawekelea tu kwa kauteo anaweka pale, lakini mtoto wa Farao ule msichana wake wa kuzaa hapo ndiye anaenda kuoa.
Amen.
Praise the Lord. Ndiye amuone nani? Sema mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ahurumie mtoto. Mtoto akibebwa na mtoto wako aletwe kweli na akwambia usiwe utaua. Ha? Maana vile Mungu amepanga sasa Musa akuya hapa ndiye akimsoma kila kitu. Kila kitu. Hivi ndivyo huwa unafanya. Kumbe hivi ndivyo huwa unatoa maamri ya kuwaua. Nitakuonyesha. Haleluya. Na chakula inatoka kwa nani? Haleluya. Chakula inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu fanya kazi hivyo. Chakula inatoka hapa kwa huyu. Na huyu analea hapa, basi atamalizana na wewe.
Amen.
Sababu umekuwa too much. Ukisikia sauti ya Mungu hutaki kubadilika, si ndio? Akalea kijana mpaka akapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Huyo ndiye alimtoanisha. Kumbuka ni pale pale walikimbia wakaishia wote kwa bahari, ule akashuhudia na macho, si ndio? Musa wakivuka. Si ni ule ule Musa? Si ni huyu huyu? Safari ni mrefu, hatutasoma yote, tunataka kumalizia hapo. Unasikia nikisema, ninataka kuonyesha usifikiri kuna wakati Mungu anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Mungu wangu atashindwa.
Mungu.
Hakuna siku atashindwa. Hata wakisema wakunga waue wameshindwa. Hata akisema sasa tuue watoto wote itashindikana tu bado. Huyu mnasema uawe ataundwa na wewe ndio utatumiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utatumiwa kufanya kazi yote. Ndio ujionee na macho. Hakuna siku hata moja Mungu atashindwa. Mimi nikijua hivyo naendelea kumtumainia Jehova.
Amen.
Naendelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Naendelea kumtafuta Mungu.
Amen.
Nikijua kanisa ilianzishwa hapa, hakuna siku itazuiliwa, hakuna siku itafungwa, itaendelea kwa jina la Yesu. Ile kazi Mungu ameanzisha yeye mwenyewe, yeye ndiye atakuja kuikamilisha kwa jina la Yesu. Ninajua itaendelea, hata wale wataona hapana, sio hivi tunataka.